Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Qaddama nabiyana ala kulli nabiyyin arsala wa kitabana ala kulli kitabin anzala wa ja'ala ummatana al-akhirata al-awwala falahu ash-shukru min mu'taqidin annahu bihi wala la ghina illa fi ta'atihi wala 'izza illa fi at-tadhallul li'azamatihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah منزل الأنفال والأعراف والأنبياء والأنعام على نبيه وخير خلقه محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، نبي صدق هدت أنوار شرعته بعد العمل الهدى من كان علميتا، أحيا به الله قوما قام سعدهم كما أمات به قوما طواغيتا، وأصبحت سبل الدين الحنيف به عوامرا بعد أن كانت أماريتا، تركنا على البيضاء ليلها كنهارها، من سلكها ما ضل وما زل وما ذل وما غل وما كل وما مل وما خاب، فصلوات الله تترى والسلام ما أشرقت شمس وما غنت على الأيك الحمام، ما طاف بالبيت الحجيج وما دعا فيه الأنام، ما رتلوا من آية ما أمنوا خلف الإمام، ما رددوا التكبير فوق مآذن قد عانقت كبد الغمام، على النبي المصطفى الهمام، ما نزل القطر من الغمام، واختلف الضياء مع الظلام، والآل والأصحاب والتابعين من أولي الألباب. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Kiislamu, shukurani zinamstahiki Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kamtanguliza nabii wetu mbele ya kila nabii. Shukurani za kwake Allah tabaraka wa taala ambaye katupa kitabu bora kuliko kila kitabu alichokishusha. Shukurani za mstahiki Allah tabaraka wa taala ambaye kajalia umati wetu ni wa mwisho duniani, wa kwanza akhira. Kwa hiyo tumshukuru Allah kwa sababu yeye ndiye anayemtanguliza amtakaye. Tuzingatie kwamba la ghina illa fi ta'ati, hakuna kutosheka na hakuna utajiri na hakuna uzuri isipokuwa uwe ni mtu mwenye kumtii Allah tabaraka wa taala na mwenye kumwabudu. Pia hakuna kujidhalilisha kwa uhakika kama kujidhalilisha katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Sina budi isipokuwa namshukuru Allah ambaye katuteremshia Qur'ani, ndani yake pakiwepo sura tofauti nzuri nzuri njema kabisa, Suratul Anfal, Suratul Araf, Suratul Insan, Suratul An'am. Kamshushia hayo yote mtume wake kiumbe bora, swala na salam ziwe juu yake. Pia anashahidia watukufu wa Kiislamu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake na ni mjumbe wake, mtume ambaye kamchagua zidi ya watu wote na akamfanya ni rafiki wa karibu, mtume wa kweli ambaye nuru za sheria zake zimetandaa na zikangara baada ya kuwa zilikuwa hazipo, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala aliwafufua watu ambao walikuwa wamekufa kwa giza la upotovu, mtume ambaye sheria na njia za dini yake ziko wazi baada ya kuwa zimefunga, mtume ambaye katubainishia dini yake hadi weupe na weusi ukawa sawasawa, weupe na weusi kwenye dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa sawa kabisa. Manake hakuna kisichojulikana kwenye dini, ni peke yako tu wewe ukiwa hutaki kusoma na ukitaka hautaki kuuliza na hautaki kujua. Mtume ambaye sheria yake iko wazi, man salakaha ma dhalla wa ma zal, atakayeipitia hatopotea.
wala hatuteleza. Wama dhalla wama ghal, atakaitembelea sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu, na kumtii na kufanya ibada, basi jua kwamba hautakuwa mdhalili wala hautakuwa mtu ambaye hafai. Wamakalla wamamalla, ukifata sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa usahihi wake, kwa uzuri wake, kisi ilivyo, hautochoka wala hautokuwa na uvivu. Wa makhab, hutofedheheka wallahi. Ukiwa unafuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi hutofedheheka. Sina budi ni e Allah, sala na salam zako zimwelekee mtume huyu, ma ashraqat shamsun wa ma ghannat ala al-aiki al-hamam, kiwango cha jua lilivyochomoza na kiwango cha ndege zilivyowika kwenye chicha zake. Wama tafa bilbaiti alhajiju wama daa fihi alanam. E Allah, sala zako na salamu zako zimiminikie kiumbe huyu mbora, si mara moja, kiwango cha watu walivyohiji, kiwango cha watu walivyoomba dua. Ma rattalu min ayatin ma amanu khalfa al-imam. E Allah, sala na salamu zako zimshukie mtume huyu, isiwe ni kiwango cha mara moja, bali kiwango cha watu walivyosoma Qur'ani, kiwango cha watu walivyoitika amin nyuma ya imamu. Sala na salamu za kwako ya Allah zimshukie mtume huyu, kiwango cha watu walivyopiga takbira juu ya jukwaa za adhana, takbira ambazo watu walizopiga kwenye misimu tofauti mitukufu kama misimu ya Idi ya Ramadhani, misimu ya Hija, misimu ya nguzo zako e Allah tabaraka taala. E Allah, tunakuomba sala na salam zimshukie na zimmiminikie mtume huyu kiwango cha mpishano wa mwanga na mpishano wa mwanga na wa giza, usiku na mchana, bila kusahau watu wa nyumbani kwake, bila kusahau wake zake, wal ashabe, bila kuwasahau masahaba zake, watabi'in, bila kuwasahau wanafunzi wa masahaba ambao walikuwa ni wenye akili. Sina budi isipokuwa kabla ya darasa langu hili na kuanzeni kwa kukumbusheni, naanza kwa kukumbusheni ukumbusho wa Allah ambao umetukumbusha kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi waaminifu mcheni Allah ukweli wa kumcha na jitahidini msifi isipokuwa ni waaminifu. Jitahidini msifi isipokuwa ni waumini. Watukufu wa Kiislamu, huyu ni utangulizi, nimependelea nitangulize kama kuandaa nafsi katika mada yangu hii ya leo. Kama desturi, nimependelea mada yangu ya leo hii nifupishe, niweke mazungumzo madogo ili tuachie nafasi za maswali. Hasa hasa kwenye mada hii huenda patakuwa maswali mengi, ndio maana sitazungumza kila kitu kinahusikana na mada, lakini nitajitahidi nitembelee ile kauli ya Mwarabu aliyesema ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, vile vitu ambavyo huwezi ukavidiriki vyote, lakini usishindwe kudiriki vingi miongoni mwavyo. Watukufu wa Kiislamu, tuko Dhul-Hijja leo. Leo tuko Dhul-Hijja, mkitizama kwenye kalenda huenda tuko tarehe 4 au kabla ya hapo kidogo au mbele ya hapo kidogo. Dhul-Hijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu. Huu mwezi wa 12 wa Kiislamu, watukufu wa Kiislamu, una fadhila zake nyingi sana zilizoandikwa kwenye vitabu, wakamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akizisimulia, iwe ni ndani ya Qur'ani au iwe ni kwenye matamshi yake ya wahi wa pili wa hadithi. Dhul-Hijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, una fadhila nyingi sana, nyingi, bali Kuna vitendo vingi ndanimo watu wanastahili kuvifanya vitukufu, vitawafikisha karibu ya Allah tabaraka wa taala. Tuanze kwanza fadhila. Mimi nitazungumzia fadhila, kisha ndani ya fadhila nitaweka vitendo ili niwe nimemaliza mada yangu. Tazungumzia fadhila, utukufu wa hizi siku. Kisha katika kuzungumzia utukufu wa hizi siku nitaingiza vitendo vinavyostahiki kufanya katika hizi siku. Je, uko miongoni mwao hawa watu wanaofanya vitendo hivyo au hujafanya? Basi anza kufanya. Au umeshaanza kufanya baadhi, vingine unakuwa hujui, basi tega masikio uvijue vyote, ujitahidi kufanya, usiache kitendo hata kimoja kizuri, hasa hasa vile ambavyo nitakavyovizungumza katika hizi siku. Na tumebakiliwa na siku ndogo sana, ni siku ayyamu maadudati, kama jinsi Allah alivyoziita kwenye Qur'ani, ni siku za kusabilika, ni siku za kusabilika. Katika kupitia pitia mimi na kukusanya kusanya fadhila za huu mwezi, njiani nimekumbana na fadhila nne. Tazungumzia fadhila nne tu. Kisha njiani nikakumbana na fadhila zaidi ya tano, yani fadhila nne sahihi ndio ambazo nimefanya nazo accident, yani nimekumbana nazo kwenye vitabu vya ilmu, faida nne sahihi, lakini nikakutana faida zaidi ya tano si sahihi, faida zaidi ya tano si sahihi. Basi mimi nitakuletea kwanza faida sahihi. So sikia ni ndogo nne, japokuwa ndani kuna maneno yengine katika hizo faida nne ndani tukiingia tutapanua panua kidogo, na zikuletea hizo faida nne. Ni ndogo mashallah, kuzihifadhi itakuwa ni vyepesi na kuziweka kwenye vitendo itakuwa ni vyepesi. Kisha mwisho inshallah nitajitahidi kukuletea fadhila zingine zaidi ya tano si sahihi. Kwa nini nakuletea hizo? Ili ujitahadhari nazo utakapofanya nazo aksida njiani. Tunaleta fadhila nne na tukiweka humo katika fadhila nne vitendo ala hadi qauli qail, kwa kutumikisha kauli aliyesema usfurani bihajar. Kuna kipindi inabidi kuwinda ndege mbili kwa jiwe limoja katika kufinya wakati. Fadhila ya kwanza, ukifungua kwenye Qur'ani utakutana Allah tabaraka wa taala kazungumzia hizi siku, na Allah tabaraka wa taala huwa hazungumzi kitu mara nyingi isipokuwa kwa fadhila zake. Kwenye Qur'ani Allah tabaraka wa taala ukiona anazungumza kitu, ujue kitu hicho kina nafasi tukufu. Kuna ibada nyingi tukufu nzuri Allah tabaraka wa taala alimwachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio atufikishie, lakini kuna zingine Allah peke yake amechukua usukani wa kutuzungumzia nazo kwenye Qur'ani. Hizo ukizisikia basi jua kwamba kuna umuhimu, zishikilie kwa meno ya magego. Na hizi siku ambazo tuko emo, tumo ndanimo, Allah amezizungumza kwenye Qur'ani. Hakumwachia mtume azizungumze peke yake, kazizungumza na yeye kwenye Qur'ani kutuhamasisha utukufu wake. Je, utaendelea unazipuuza? Allah anasema kwenye juzu la amma, Sheikh, usiende kule mbali. Anasema hii sura sijaisikiaga au hii aya sijaisikiaga, ngoja nitizame kwenye msahafu nihakikisha. Juzu la amma, sura ambazo zinakupitia kila siku na huenda hata ushahifadhi. Allah anasema wal fajri, ana hapa wal fajri walayalin ashr washafi wal watr. Na hapa kwa alfajiri, ulama wanasema hapa Allah kuwapa kwenye alfajiri si alfajiri zote, ni alfajiri ya siku ya nahr, alfajiri ya siku ya kuchinja, alfajiri ya laidi kubwa, alfajiri ya Eidul Adha, alfajiri ya Eidu al-Hajj. Allah anaiapia ile alfajiri ile kwamba ni siku tukufu. Walayalin ashr, Allah anaendelea anasema, na hapa kwa mausiku 10. Wanasema ulama ambao wametutangulia na ambao wamechelewa, waliotangulia na ambao wamechelewa, wote au wengi miongoni mwao wanasema walayali na ashr, mausiku 10 makusudio yake ni hizi siku 10 za Dhul Hijja. Allah anaziapia hizi siku na kuapieni kwa siku 10 za Dhul Hijja. Allah na hapa maana anatuambia hivi, ni siku nyeti, ni siku tukufu. Ibn Kathir rahimahullah anasema katika hii aya, qalahu, hii kauli ya makusudio kama hizi siku 10 ni za Dhul Hijja, qalahu, hii kauli wameisema amma, wengi katika ulama waliotangulia, mina salaf wal khalaf, waliotangulia na waliochelewa. Kwa hiyo hapa tayari umeshakuwa na yani percent nyingi kwamba hizi siku ndio siku ambazo Allah tabaraka wa taala aliziapia kwenye Qur'ani. Washafi'i wal watri maana yake nini? Ash-shafi' maana yake ni vinavyogawanyika na mbili. Ash-shafi' ni vinavyogawanyika na mbili, wal watr visivyogawanyika na mbili, aksi yake. Sasa Allah tabaraka wa taala kuapa kwa vinavyogawanyika na mbili, wanakuambia ulama ni tarehe 10, tarehe 10 Dhul-Hijja ndio Shafi. Kwa nini? Kwa sababu 10 inagawanyika na mbili. 10 kugawa mbili ni 5 5. Kwa Allah tabaraka wa taala bado anahapa kwa ile siku ya mwisho ya hizi siku 10, naye ni tarehe 10 ya Dhul-Hijja ambayo ni siku ya Eid. Allah anahapa nini? Allah mpaka kuwapa hizi siku anataka nini? Mpaka Allah kuwapa anataka nini? Ni pale penye mume wako anaweza kukuapia au mke wako akakuapia jambo. Mfano mume wako akamwambia hivi, wallahi ukitoka humu ndani na kupata talaka, wewe si mke wangu. Maanake mume wako anahitaji usitoke, anahitaji kile kitendo cha wewe kutotoka. Na Allah tabaraka wa taala kuhapa hizi siku, maanake anahapa hizi siku vitendo fulani tu vifanye, tusiviache. Ni vitendo gani? Ndiyo, nipe masikio yako uvumilie pamoja nami, acha ubize, acha kuchati, nisikilize. Lakini kabla ya kupa hivyo vitendo, bado nakupa fadhila za hizi siku. Nataka nikuoneshe umuhimu Allah tabaraka wa taala kutaja kitu kwenye Qur'ani kama kina nafasi yake. Nikuoneshe umuhimu. Aisha tu radhiallahu anha, at-tahira al-mutahhara, Aisha aliyekuwa msafi kasafishwa, alipotupiwa uchafu wa zina, anasema yeye kwenye nafsi yake, nimekuwa na taraji Allah tabaraka wa taala amuoneshe ndoto Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mimi niko baria, niko mbali na tuhuma. Lakini zikashuka aya 15 kwenye Qur'ani zinasomwa mpaka siku ya Kiyama kuja kunitoharisha. Mimi ni mdhalili wallahi, sikutegemea kwamba fi sha'ni tunzalu ayat, sikuzania kwamba kwenye udhalili wangu mimi Aisha zishushwe aya 15 za kunitakasa, kila Muislamu anazisoma, zinasomwa mpaka siku ya Kiyama. Sikuzani. Subhanallah, hapa Aisha anatupiga kofi usingizini, tuamke tutazame kwa jicho la tatu kwamba kumbe kitu kikishushwa kwenye Qur'ani kinakuwa ni kikubwa, Sheikh. Na hizi siku zimetajwa kwenye Qur'ani ni siku kubwa. Kisha Allah akaziapia. Allah akafanya nini? Akaziapia, akuzishusha kwenye Qur'ani. Subhanallah, tazama mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah ameuzungumzia kwenye Qur'an, lakini hakuwapia. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran Ila akhiri al-aya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndanimo kumeshushwa Qur'an, hakuapa. Lakini Dhul Hijja Allah tabaraka wa taala akaapa wal fajr, na hapa kwa alfajiri ya siku ya Idi kubwa tarehe 10 Dhul Hijja, wa layalin ashr, na hapa kwa mausiku 10 wa mausiku 10. Haya ndio hayo ya Dhul Hijja. Washafi'i wal watr, na hapa hasa kwa ile tarehe inayogawanyika na mbili, tarehe 10 pia, na hapa wal watr. Wal watr tushasema kwamba ni isiyogawanyika na mbili, ni ile siku ya Arafa, kwa sababu siku ya Arafa ni 9, na 9 ukiigawanya na mbili haigawanyiki. Allah ameapa siku zote hizi, akaapa siku 10 zote akaziapia, akaapia siku ya Laidi, akaapia na siku ya Arafa. Allah unaapia kuna nini? Subhanallah, ikiwa kitendo utaamrishwa bila kuapiwa kina nafasi yake, lakini utakapoamrishwa kitendo na ukaapiwa nafasi yake inakuwa ni kubwa sana. Nikulete kwanza ili unifahamu penye ninaelekea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsifia mwanamke mwema wa kuoa alisema sifa nne. Akasema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu as-salihah, dunia ni starehe na starehe ya dunia inakamilika pindi utapompata mwanamke mwema. Kwanza ana sifa ya wema. Aha, baada ya sifa ya wema Mtume, kuna sifa zingine za kidunia unaweza kutupa? Mtume akamwambia naam, nne. Akasema idha nadhartaha au idha nadharta, naam, idha nadhartaha asarratka, ni yule mwanamke ambaye ukimtazama unafurahi, unacheka. Ndio mwanamke wa kuoa. Ukifurahi, ukimtazama unasikia umetulia. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, sifa ya pili akasema idha amartaha ata'at, unapomwamrisha anakutii. Unapomwamrisha anakutii. Kisha akasema sifa ya tatu, acha mimi nitangulize hii, ndio ya nne kwenye matamshi ya Mtume, lakini mimi nitanguliza kwa malengo fulani. Akasema wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa irdika, mwanamke mwema ni yule ambaye unapokuwa hauko pamoja naye, unapokuwa uko safari au anapokuwa yuko mbali na wewe, anakuhifadhi kwenye mali yako. Yaani mali yako haitumii kwa ubaya na kwa vurugu na kwa fujo. Pia anakuhifadhi kwenye heshima yako, yaani mwili wake anauhifadhi kwa sababu ya heshima yako wewe, kwa sababu mke wa mtu ukitoka nje unamvulia heshima mume wako. Haya, sikia sifa ya ndio nilikuwa nakusudia kwenye mada yangu. Wa idha aqsamta alaiha abarratka, pindi unapomwapia anakutii. Subhanallah. Yani mwanamke alikuwa mwema kwa sababu ukimwapia kitu anakutii kukifanya. Na sisi waaminifu tunakuwa wema lini? Pindi tutakapomtii Allah kwenye kile kitu ametuapia. Subhanallah. Ikiwa mwanaume akikuapia, mwanaume mwanadamu akikuapia ukamtii, unakuwa ni mwanamke bora, mwanamke mwema, mwanamke wa burudani duniani. Vipi Allah tabaraka wa taala pindi atakapotuapia tukamtii, tunakuwa wema kiasi gani? Hapo ndipo nilikuwa nakusudia. Kwa kifupi, haya masiku 10 Allah tabaraka wa taala kayahamasisha kwenye Qur'an na akayaapia. Anaapa Allah ndanimo tufanye vitendo fulani. Vipi hivyo vitendo? Ni vitendo gani? Ndio hivyo vitendo ambavyo mwandishi na mwandalizi wa mada amezungumza. Akasema fadhailu wa a'mal, fadhila na vitendo vya hija, vitendo vya Dhulhijja, ndio hivyo vitendo. Lakini sijafika kwenye vitendo, sijafika. Lakini ujue tu kwamba kitu kinapotajwa hutajwa kwa heshima yake. Naam, sikatai kwamba kuna kipindi kitu hutajwa kwa uchafu wake. Nguruwe hutajwa kwa uchafu wake, lakini kuna vitu vingine hutajwa kwa heshima yake. Sasa hapa hichi kitu na huyu mwezi umetajwa kwa heshima yake. Kwanza inatutosha tu kuonyesha kama ni mwezi mtukufu. Dhul Hijja ni mwezi katika miezi mitukufu, inatutosha.
Inatutosha hiyo. Fadhila ya pili ambayo niko emo na nimeipata katika mwezi mtukufu huyu wa Dhul Hijja, inafaa watu kuisikiza na watu kutumia vitendo vyao na kujaribu kujitahidi kutumika kweli. Mambo ni mazito, fursa ingaliki. Mtume anasema aje sallallahu alaihi wasallam? Kuna hadithi katika Sahihi al-Bukhari, Mtume anasema katika hadithi ya Ibn Abbas, inafika kwa Mtume kabisa, usina wasiwasi, ma min ayami lil amalu salih, ma min ayyam al-amalu salih ahabbu ila Allah fihinna min hadhihi al-ayyam, min hadhihi al-ayyam. Eti hakuna siku ya subhanallah. Sisi Mtume anasema hamna. Mtume ndo anasema, yani maneno ya wahi Sheikh, hamna siku vitendo ndanimo ni vizuri vinapendwa kwa Allah kuliko hizi siku 10. Siku 10, siku gani? Akamuuliza Mtume siku gani? Yani Mtume mwenyewe akafasiri akasema, yani ashara Dhulhijja, siku 10 za Dhulhijja. Hakuna, ondoa shaka, hakuna siku ambazo ukifanya vitendo vizuri Allah vile vitendo anavipenda sana kuliko hizi siku 10. Allahu Akbar. Na ndio maana ulamaa wakathubutu kusema hizi siku 10 au michana hii mikumi ni bora ala al-itlaq, ni bora katika siku zote za mwaka, hata zile siku 10 za mwisho wa Ramadhani ambazo ndanimo katika zile siku pako siku moja kunapatikana Lailatul Qadr ambayo Allah tabaraka wa taala ameusifia Lailatul Qadr, au usiku huyo wa Lailatul Qadr ameusifia kwenye Qur'an akasema Lailatul Qadr khairun min alf shahr, usiku wa makadara ni bora kuliko miezi mikumi, miezi elfu, ni bora kuliko miezi elfu. Lakini hizi siku hizi ni bora kuliko zile siku za Ramadhan mwishoni. Lakini hapa inabidi tuwe daqiqin, tuwe wazuri zaidi, tuwe waangalifu kwa utulivu, tuwe wafunuaji wa vitabu wazuri. Kivipi itakuwa hizi siku 10 za Dhul Hijja ni bora kuliko siku 10 za mwisho wa Ramadhan, na katika zile siku 10 za mwisho wa Ramadhan kuna usiku bora kuliko miezi 1000? Hapa tuwe waangalifu vizuri. Ndio maana ulamaa wakakufunulia vitabu zaidi, wakakuwekea mambo kwenye sahani, chakula kwenye sahani kile bila wasiwasi. Wakakwambia pana, mausiku ya mwisho wa Ramadhani ni bora kuliko mausiku ya mwaka mzima. Yani bora kuliko, hakuna mausiku ya mwaka yanafikilia ubora yale mausiku ya mwisho ya 10 ya Ramadhani. Kwani ni kwa sababu katika yale mausiku pako Lailatul Qadr, usiku bora. Lakini michana mikumi ya Dhul Hijja ni bora kuliko michana ya mwaka mzima. Yani hakuna michana ya mwaka inafikilia hii michana ya mwezi wa Dhul Hijja mikumi ya mwanzo. Tayari hapo ulama amekuwekea masala kwenye sahani ili unielewe zaidi. Yani yale mausiku makumi ya mwisho wa Ramadhani ni bora kuliko mausiku yote, hata mausiku ya Dhul Hijja. Sawa? Yale mausiku ya mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho ni bora kuliko mausiku yote, hata mausiku ya hichi kipindi tulimo. Lakini pia na michana ya hizi siku ni bora kuliko hata michana ya siku 10 za mwisho wa Ramadhani. Tayari masala yashakuwa wazi, masala yashakuwa wazi hapo, umenifahamu, ili usiwi tena na njia ya kupenyeza ya kutofahamu ya masala. Kwa hiyo tumeshafaidika kwamba sisi tuko kwenye mchana ambao ni bora. Wallahi, lau siku zako ziishi za duniani, wakwambie chukua, tizama fadhila za mwaka mzima, tunataka tukurudishe siku moja duniani, tukurudishe kwenye siku gani? Ukiona fadhila za siku za Dhul Hijja utamwambia Allah, kama unanirudisha duniani siku moja nifanye ibada, nirudishe katika Dhul Hijja. Yani maana nakupigia taswira uone utukufu hizi siku. Maana siku zako zimekwisha za kufa. Allah anakuonyesha fadhila za mwaka mzima, siku zote. Allah akakwambia una siku tu moja, naweza nikakurudisha uongeze vitendo vizuri. Lakini tazama hizi mwaka mzima siku hizi zilivyo zinazidiana, pako Dhul Hijja, pako Muharram, pako Shawwal, pako Ramadhan, pako Rajab, pako Dhulqa'da, pako Rabiul Awwal. Wanakuonyesha miezi ya mwaka wote, wanakuambia unaona fadhila zake, chagua ni siku gani utakurudisha, utachagua Dhul Hijja kwa utukufu wake, kwa sababu vitendo katika hizi siku, hasa sasa hii michana, Allah anapenda vitendo hivyo kuliko siku zingine zote utakazofanya. Tayari umeona ufadhila wa siku hizi. Kisha maswahaba wakasema, wakamwambia Mtume swalla salam, tunaona umehamasisha hizi siku. Wakamwambia unasema kwamba hakuna vitendo Allah anavipenda sana katika siku kama hizi siku. Mtume akamwambia naam. Wakamuuliza, wala aljihadu fi sabilillah, unaonaje kuhusu jihadi kwenye njia ya Allah? Jihadi, mtu ameenda kupigana siku za kawaida, sio hizi siku, akaenda kupigana jihadi. Hivi kweli mtu anafanya vitendo vizuri katika hizi siku anamshinda ule? Wallahi, ingekuwa ni mtu wa kawaida amesema maneno, tungemrushia mawe kama jinsi kaburi ya Abi Righal imerushiwa mawe. Lakini mtume ndo anasema, sikia anasema wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kwenye njia ya Allah. Mtu ameenda kwenye jihadi, hamfikirii mtu aliyefanya kitendo kizuri katika hizi siku. Mtume akamwambia illa rajulan, isipokuwa labda mtu kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa labda mtu ambaye katoka kwenye jihadi na mali yake, labda kuna farasi ya kwake, hawakumwazimu wala kukodisha farasi yake au punda yake au ngamia yake au basi gari lake, kaenda nalo kwenye jihadi, mali yake kaenda nalo kwenye jihadi, hakurudi, si yeye si mali yake, huyo ndo anakuwa bora kuliko mwenye alifanya siku hizi vitendo vizuri. Unasikia hizi siku ni nyepesi kweli. Tena hadithi kutoka Sahih Bukhari, na ukitafuta hadithi yenyewe namba 969, ili usiwe na shaka zaidi, 969 katika Sahih Bukhari. Unasikia kama hizi siku kuna mchezo kweli, kuna mchezo kweli, lakini ndio hivyo, wanadamu tunapuuza.